Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Amos Makalla amesema kuwa kazi ya kuwaletea maendeleo wananchi tayari imeshafanywa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo imevuka malengo na matarajio ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Kauli hiyo ameitoa katika mwendelezo wa ziara yake maalum ya kukagua miradi ya maendeleo katika mkoa wa Magharibi kichama, ambapo ameeleza kuwa jitihada za serikali kwa ujenzi wa soko la Chuini ni maono ya viongozi wakuu wa nchi ndio waliochangia kazi kubwa ya kuleta maendeleo nchini.
Hili soko mimi nimekuwa nikiliona kwenye mitandao, nafurahi nimefika hapa. Ni soko la kisasa. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, baada ya soko kuungua tukaa tunajenga lile soko na litazinduliwa wakati wowote, ili limezidi. Ni soko kubwa ambalo linaenda kupokea wafanyabiashara 4,000. Lile la Dar es Salaam pale Kariakoo litachukua wafanyabiashara kati ya 3,000 mpaka 3,600. Kwa hiyo hili ni kubwa, ni soko la kisasa. Lakini kikubwa nimefurahishwa na namna serikali ilivyofungamanisha kituo cha mabasi na soko. Biashara bila mwingiliano hamna biashara. Kwa hiyo watu, mabasi yakija hapa yatachochea biashara, wafanyabiashara watafika haraka na kuondoka katika soko hili wakiwa na uhakika wa usafiri. Lakini nimeangalia miundombinu kwa ajili ya wenzetu mahitaji maalum, walemavu, imezingatiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimeshawishika kwa nini wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM walituagiza tunataka Dr. Hussein Mwinyi na Dr. Samia leo watangazwe kuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi chairman nilikuwa namuuliza hapa tunaenda ile ni hoteli, ukumbi wa mkutano, maana ni kubwa. Sadifa ametuambia ingekuwa hoteli basi ya nyota 5. Hongereni sana. Na mimi nataka niseme wale Zambarau na akina Omo waje waone hili soko. Waje tu. Waje wapate mahitaji itakapozinduliwa, maana kuona ni kuamini. Wanaobeza maendeleo na kujifanya wana miwani ambao tutawaonyesha kwamba kuna maendeleo makubwa yamefanyika. Niwapongeze Jeshi la Zimamoto, hakika mmekuwa wa mfano kuweza kujenga, kusimamia.
Pia tukitizama kwenye first floor kutakuwa kuna sehemu ya mamalishe kwa ajili ya wafanyakazi wetu wote kula sehemu hiyo. Kuna sehemu za wazi tumeweka kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa kama wanahitaji square mita kubwa za kufanya biashara kama mall, bank zipo juu, tumewawekea huduma hiyo. Pia kuna vyoo jumla katika soko letu hili ni 62. Kwa upande mwingine kuna kituo cha mabasi upande wa pili. Mradi huu ni inajumlisha soko pamoja na kituo cha mabasi. Kituo cha mabasi tunategemea kuchukua mabasi 110 kwa wakati mmoja. Kwa hivyo pia kutakuwa na huduma na vyoo pia tumewekea vyoo vipo 24 na vyoo vipo 24 pamoja na maduka sehemu ya kituo cha mabasi.